Shaka ubuheri wa afya mtazamaji wa Mlimani TV, na karibu katika Dunia Duara tukikuletea habari kutoka katika kona mbalimbali za ulimwengu. Na machache kati ya mengi tulionayo siku ya leo ni pamoja na mwili wa aliyewahi kuwa mwandishi wa habari mashuhuri hapa nchini Isaac Gamba umeagwa leo katika hospitali ya Lugalo jijini Dar es Salaam. Lakini wananchi wa Mkuranga mkoani Pwani kunufaika na mradi mkubwa wa maji ambao utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 10. Na katika michezo, klabu ya soka ya Leicester City imethibitisha kuwa mmiliki wake amefariki dunia. Mimi ni Shaaban Maulidi, tuwe pamoja mpaka tamati. Tuanze na taarifa kutoka hapa jijini Dar es Salaam ambapo mwili wa aliyewahi kuwa mwandishi wa habari mashuhuri hapa nchini Isaac Gamba aliyefariki siku za hivi karibuni huko nchini Ujerumani umeagwa leo katika hospitali ya Lugalo ambapo umehudhuriwa na watu kadha wa kadha akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na kutumia nafasi hiyo kuwashauri waandishi wa habari kuwa na mshikamano pamoja na kujiimarisha kiuchumi. Mwandishi wetu Edwin Odemba alifika katika hospitali ya Lugalo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika hotuba mbalimbali za kumkumbuka marehemu Isaac Gamba, wadau wa habari wametakiwa kuenzi yale mazuri ambayo alikuwa akiyafanya Isaac Gamba, ikiwemo jinsi ambavyo alikuwa anahoji maswali na kuandika habari kwa maslahi ya taifa, licha ya kwamba Gamba alikuwa anakaa nje ya nchi.
Kama walivyozungumza wengi, sote njia yetu ni moja, ndiko tunakokwenda. Isaac hapa tumekuja kumwaga, lakini Bwana amempenda sana na jina lake lihimidiwe. Amina.
Haikuwa rahisi kupokea msiba wa Isaac, kama jinsi ambavyo kifo hakizoeleki, hakizoeleki na hakitazoeleka, na ndivyo hata mimi nilipokea hivyo hivyo. Lakini nashukuru katika wiki moja mbili zilizopita nilikwenda sehemu, nilikuwa sikukubali kwamba Gamba ametangulia, lakini kuna maneno yalikuwa yananirudia ambayo niliyapokea kama wiki moja iliyopita kwenye kanisa moja la Kiluteri ambao nilikuwa nakuabudu. Ulikuwa ni msiba kama hivi hivi, na kwa kawaida alikuwa ahubiri Askofu Malasusa, Dr. Malasusa, lakini hakuhubiri yeye, akamkaribisha askofu anaitwa Askofu Jackson wa Anglikana. Naomba ninukuu, alisema hivi, na ndio ambao mimi alinifariji ni kwa kifo cha Isaac. Kwa nini tunakariri mtu kufa lazima augue? Akasema ni mapokeo. Mungu anaweza kumwita mtu kwa namna yoyote ile.
Gamba alikuwa ni mtu wa watu. Gamba alikuwa mtu wa watu, na ndio maana umeona umati mkubwa nyuma yangu hapa unaenda kuaga, kumuaga. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa watu, mtu mcheshi, mtu ambaye hakujikweza kutokana na umaarufu wake, lakini alijishusha siku zote kwa watu. Kwa hiyo hii ndio maana unaona mpaka leo watu hawa wengine wasikilizaji tu hata walikuwa hajawahi kukutana nao, lakini leo wanakuja kumuaga Isaac Gamba. Kwa hiyo hii inatupa faraja kwamba alikuwa ni kipenzi cha watu na tumempoteza mtu ambaye ni mchapakazi, kijana, mtu ambaye alikuwa na mashirikiano mazuri na vijana wenzie. Ndio kazi ya Mungu kusema kweli.
Mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya DW ambako Gamba alikuwa anafanya kazi hadi mauti alipomkuta Andrea Schmidt amesema wamepata pigo kubwa, kwani Gamba alikuwa mbobezi katika masuala mbalimbali ya utangazaji ukiwemo mpira wa miguu.
As an enthusiastic sports journalist, he was there from the beginning when DW started with Bundesliga Live in 2016.
Kama mtangazaji wa habari za michezo, Isaac Nyagabona Muyenjwa Gamba alikuwepo miongoni mwa timu kikosi cha kwanza kabisa kutangaza ligi kuu ya kandanda ya Ujerumani Bundesliga mwaka 2016,
The listeners were enthusiastic about his captivating way to present football.
na wasikilizaji wetu walikuwa wanapenda sana jinsi alivyokuwa akitangaza kandanda.
Isaac was loved and appreciated as a person and esteemed colleague.
Isaac alipendwa sana kama mfanyakazi mwenye heshima.
He was always friendly, reliable, very sympathetic, and very helpful.
Alikuwa rafiki, alikuwa ni mtu wa kutegemewa, alikuwa pia ni mwingi wa huruma na alikuwa ni mtu ambaye kila wakati yuko tayari kusaidia.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa pole kwa wafiwa hususan waandishi wa habari na amewataka kwa sasa wapambane kujiinua kiuchumi zaidi.
Niwape pole waandishi wote wa habari na niwashukuru kwa heshima mliompa ndugu yetu Isaac. Umoja wenu huu na upendo wenu si tu kwamba unawaheshimisha nyinyi, lakini bali unawaheshimisha na wazazi na watoto mnaowaacha katika familia zenu pale siku ambayo Mungu anawaita kutangulia mbele za haki. Mwisho niwatakie kila la heri.
Isaac Muyenjwa Maribwa Gamba ambaye enzi za uhai wake aliwahi kufanya kazi katika redio kadhaa nchini zikiwemo RFA na Radio 1 na alifariki dunia tarehe 18 mwezi huu na anatarajiwa kuzikwa Jumatano ya wiki hii Bunda mkoani Mara.
Na mtazamaji, ni safari ya mwisho ambapo aliyekuwa mtangazaji wa DW Bonn Isaac Gamba ukiagwa katika hospitali ya kijeshi hapa Lugalo jijini Dar es Salaam. Kikubwa zaidi ni kumtakia tu kila laheri na Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Isaac Gamba mala pema peponi. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Edwin Odemba, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kilio cha wakazi wa wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani hatimaye kimepata ufumbuzi baada ya serikali kupitia mamlaka ya maji safi na maji taka DAWASCO kuanza kujenga mradi wa tanki la maji litakalogharimu zaidi ya shilingi bilioni 10. Mwandishi wetu Yunida Kinganga ana maelezo yafuatayo.
Hayo yamesemwa na Waziri wa Maji Mheshimiwa Makame Mbarawa wakati akitoa maelezo mafupi juu ya mradi huo mbele ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ziara yake wilayani humo na kuelezea jinsi utakavyowasaidia wakazi hao na gharama za mradi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi huu utagharimu takriban shilingi bilioni 10.864 ambazo pesa hizo kwa 100% zinaharimiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wakati nimeingia Wizara ya Maji miezi mitatu iliyopita, niliukuta mradi huu na DAWASA sasa itatoa hela kwa ajili ya mradi huu kwa 100%.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu amesema pamoja na juhudi za serikali kuendelea kutatua changamoto za wananchi katika sekta mbalimbali, amewaomba wananchi wa Kisarawe kuutunza mradi huo.
Lakini pia niwapongeze wananchi wa Kisarawe kwa kupata mradi huu mkubwa, mradi ambao unakwenda kumaliza shida yenu. Sasa nataka kusema sisi serikali kazi yetu ni kujenga mradi huu na kuhakikisha maji yanatoka yanafika kwa wananchi. Matunzo na ulinzi wa mradi huu utakuwa juu ya wananchi wa Kisarawe kupitia serikali yao ya wilaya, kupitia halmashauri zao. Huu mradi ni wenu, na Waswahili wanasema kitunze kidumu. Utakapomalizika mkitunza, mtaendelea kupata maji siku zote, viwanda vitapata maji. Ule ugumu wa kusema wawekezaji hawaji Kisarawe kwa sababu hakuna maji, sasa utakuwa haupo.
Awali mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo na mbunge wa jimbo la Kisarawe ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa Mheshimiwa Suleiman Jafo wamesema ujenzi wa mradi huo wa tanki la maji katika eneo la Mnarani wilayani Kisarawe unajengwa na kampuni kutoka nchini China na kusimamiwa na kampuni ya WAPCOS kutoka nchini India.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ujenzi wa viwanda pia katika eneo la Kisarawe ambao unasuasua kwa sababu ya factors nyingi, lakini ikiwemo ya maji, basi viwanda vile, wale wawekezaji ambao mara nyingi walikuwa wanasema sasa tuwekeze nini, basi watakuja kwa kasi, na Kisarawe nayo iwe ni kama wilaya nyingine za Kibaha, za Mkuranga, za Bagamoyo katika kuvutia wawekezaji.
Sababu wilaya ya Kisarawe eneo kubwa la uwekezaji wa viwanda limeimarishwa muda mrefu, lakini linashindwa kuendelea kwa sababu wakandarasi wawekezaji wengi wakifika wanasema tatizo kubwa ni ya maji. Lakini hata hapa Kisarawe mjini hali ni mbaya sana. Leo kupitia mradi huu sasa wana Kisarawe wanaona ukombozi uliokuwa imara. Na ndio maana siku tuliposaini mikataba hii ya mradi wa maji, jambo hili mkuu wa mkoa na mimi mbunge na wenzangu wengine wote tulizungumza kwa udhati na kwa upana wake. Na nishukuru sana mradi huu takriban ya shilingi bilioni 10 Sasa unaenda kuhakikisha Wanakisarawe wanakuwa na maji safi na salama.
Maji ya mradi huo yanatarajiwa kutoka katika kituo cha kusukuma maji kitakachojengwa Kibamba na uwezo wake ni lita milioni 6. Yunida Kinganga.
Serikali ya Sweden kupitia ubalozi wake umetia saini mkataba wenye thamani ya shilingi bilioni 4 za Kitanzania na shirika lisilo la kiserikali la Femina Hip kwa lengo la kuwawezesha vijana nchini Tanzania. Silvano Kayera ana taarifa ifuatayo.
Haya shime sote tuamke, tupige vita madawa ili tujenge Tanzania iliyo salama. Haya shime sote tuamke, tupige vita madawa.
Ni moja ya zao la Femina Hip katika klabu alizoanzisha kwenye shule za sekondari nchini Tanzania, huku lengo ni kuwajengea uwezo wa kifikra, kiuchumi pamoja na afya ya uzazi. Lakini leo historia mpya imetengenezwa tena baada ya ubalozi wa Sweden kupitia kwa balozi kiongozi Bwana Ulf na mkurugenzi mtendaji wa Femina Hip Dr. Minou kuweka saini ya makubaliano na shirika la Femina Hip ili kutekeleza mpango mkakati wa Femina Hip kwa kipindi cha mwaka 2018 mpaka 2020 katika kuwawezesha vijana kutoka kona zote za Tanzania. Ulf ni balozi kiongozi wa Sweden nchini Tanzania.
I'm very proud today to be able to sign on to another continuous support to Femina Hip.
Najivunia kusaini mkataba mwingine endelevu na Femina Hip. Hii ni kutokana na Femina Hip inavyofanya kazi na vijana Tanzania nzima katika klabu zaidi ya 2000 kupitia jarida la Femina Hip.
The way Femina Hip works with young people in all over Tanzania, in more than 2,000 clubs all over the country, with the Femina Hip magazine, it really stimulates young people to get to know about their sexual and reproductive health and rights, to become active citizens, to make their own choices in life, and therefore contribute to a vibrant, prosperous Tanzania over time.
Jarida hili limechochea vijana kuelewa elimu ya haki na afya ya uzazi na kuwa raia wanaoweza kufanya maamuzi chanya yanayoweza kuleta tija kwa maendeleo ya taifa.
Shirika la Femina Hip linaelekea kutimiza miaka 20 toka lianze hapa Tanzania, huku kwa miaka yote hii limekuwa likijikita zaidi kwa vijana katika masuala mbalimbali. Je, wanajivunia nini toka kuanza kwa shirika hili mpaka sasa? Dr. Minou ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika la Femina Hip.
Secondary schools, but also out of school, are becoming more empowered, more confident, because they receive the life skills and the knowledge they have to be able to protect themselves, for instance, against diseases or unwanted pregnancies.
Vijana katika shule za sekondari na wasio sekondari wamejengewa uwezo na ujasiri kwa kupata ujuzi na maarifa yanayofanya waweze kujilinda wenyewe hasa katika magonjwa na mimba zisizotarajiwa.
But we also provide knowledge about economic empowerment.
Lakini pia tunawapa maarifa ya kujikomboa kiuchumi.
So many of the youth who are active in the FEMA clubs, they are starting little businesses.
Kwa hivyo vijana wengi waliokuwa kwenye klabu za Femina wameweza kuanzisha biashara zao na wameweza kujua jinsi ya kuongeza vipato vyao.
They are understanding more about how they can generate income. And also we educate young people around citizen engagement, how important it is to be active, to volunteer, to step up to leadership and do things for yourself and your community.
Vilevile tunawaelimisha vijana ushiriki wao katika kujitolea kuwania nafasi za uongozi na kufanya vitu kwa manufaa ya jamii husika.
And that is what the clubs are teaching young people, how to be confident change makers.
Amabilis Batamula ni mkurugenzi wa habari kutoka shirika la Femina Hip.
Tunaona kwamba vijana sasa wanaona kuna mila ambazo zina madhara katika jamii zao, wanauliza maswali sasa, hawazipokei kama zilivyokuja. Mifano ipo, tunaona vijana wavulana wanaanza kuona madhara ya ukeketaji kwa dada zao, wanauliza jamii zao, kwa nini tunafanya hiki kitu? Haikuwa hivyo zamani. Vijana wanauliza kwa nini kuna ndoa za utotoni, wote wa kike na wa kiume, kwa nini kuna ndoa za utotoni? Kwa nini kuna mimba za utotoni? Maswali haya tunayaona yanaulizwa na vijana. Kwa hiyo tunaona mafanikio yapo, na lengo letu Femina iendelee kuwa rafiki wa kijana ambaye anamwamini na saa yoyote anaweza akaenda kwake akauliza maswali na akapata majibu.
Hata hivyo, shirika la Femina Hip linaamini kupitia msaada waliopata utawawezesha kuchangia kazi zote zinazofanywa na serikali ya Tanzania kwa kuhakikisha kwamba katika kizazi cha vijana hususani wasichana wanalindwa na kusaidiwa kuwa raia wema wenye kuwajibika ipasavyo. Kutoka Dar es Salaam, mimi Silvano Kaela, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ugonjwa wa saratani ya matiti unashika nafasi ya pili miongoni mwa magonjwa hatarishi kwa afya za akina mama, ambapo katika kuhakikisha akina mama wanakuwa na uelewa wa ugonjwa huo, taasisi ya Mofach Health Foundation kwa kushirikiana na hospitali ya Ocean Road wameendesha zoezi la upimaji wa ugonjwa huo kwa akina mama waishio Dar es Salaam. Abbas Shaaban ana taarifa ifuatayo.
Taasisi ya Mofach Health Foundation inayojihusisha na masuala ya kiafya kwa kina mama sambamba na hospitali ya Ocean Road wameongoza zoezi la upimaji wa saratani ya matiti kwa kina mama waishio jijini Dar es Salaam. Kufuatia ugonjwa wa saratani ya matiti kushika nafasi ya pili miongoni mwa magonjwa yanayosumbua kina mama, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa Ugonjwa huu unafuatiwa na ule wa saratani ya kizazi, jambo lililopelekea taasisi hiyo kutoa elimu na kuendesha zoezi la upimaji wa ugonjwa huu kwa akina mama. Clayton Buguzi ni mwakilishi kutoka taasisi hiyo, naye anatujuza lengo na dhumuni la zoezi hili.
Hii saratani ya matiti ni kwa takwimu ni kwamba ni saratani ya pili ambayo inaongoza kwa vifo vya akina mama kuliko saratani zingine zote, ambao inatanguliwa na saratani ya shingo ya kizazi. Hii saratani ya matiti inachukua takwimu kama 12.9, ambapo ikitanguliwa na saratani ya shingo ya kizazi ambayo inachukua asilimia 32.5. Kwa hiyo unaangalia kwamba ni bado kuna tatizo kubwa sana la hii saratani ya matiti, ambapo inavyokuwa inaanza ni saratani ambayo haina dalili mwanzoni. Kwa hiyo mama anapokuwa na hili tatizo anakuwa hawezi kujua kama analo, na anakuja kugundua kama ana tatizo akija kufanyiwa uchunguzi inaonekana kwamba saratani hii ipo kwenye hatua za mbali ambazo ni ngumu kutibika. Kwa hiyo tumeona kwamba ni tukiwachukua kina mama wakaja kufanyiwa uchunguzi wa awali, kama akigundulika na saratani lakini ipo kwenye hatua za mwanzo, inakuwa ni vyema akianzishiwa matibabu na kupona haraka kuliko kukaa nyumbani hajui kama ana saratani, anakuja kushtuka imeshafika mbali na ambapo haiwezi kutibika.
Nao baadhi ya kina mama waliojitokeza katika zoezi la upimaji afya wanaishukuru taasisi ya MOFACH kwa kuendesha zoezi hili. Licha ya hayo, wameeleza ni kwa namna gani wanauelewa juu ya gonjwa hili hatarishi.
Naitwa Pili Juma, natokea Mwananyamala. Kuhusu mwamko wa kina mama wengi, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanaelewa kuhusu saratani ya matiti, kwa sababu yani kesi hizi zipo nyingi sana katika miji yetu.
Sisi ndio walengwa hasa wa hili tatizo. Kwa hiyo nilikuwa natoa wito ya kwamba wasijirudishe nyuma, bali wajitokeze kwa wingi kulingana na jinsi tulivyopewa mwamko na Mofat. Kwa hiyo tusiwaangushe, tuwape moyo, tushirikiane nao ili kazi zao ziendelee na vizuri. Pia huu utoaji wa huduma mimi nimeupokea pia kwa mikono miwili, basi na hata wakina mama wenzangu pia waupokee kwa mikono miwili, tujitokeze kwa wingi.
Na baadhi ya washiriki kutoka taasisi ya MOFACH wametoa wito wao kwa akina mama kuwa na mwamko na utaratibu wa upimaji wa afya zao ili kujiepusha na magonjwa ya saratani, hususan saratani ya matiti.
Mimi nachotaka kutoa ushauri kwa taasisi kama hizi ama vyombo vya habari pia visichoke kuwaamsha watu kila siku kila siku kila siku, kwa sababu kadri mtu ambavyo unavyomwambia leo, kesho na siku zingine, kile kitu kinakaa kichwani na mwenyewe pia atajiuliza kwa nini hichi kitu watu wanakisisitizia sana. Lakini pia nitoe ushauri kwa wananchi au wananchi wote kwa ujumla, endapo mtu atasikia kuna elimu sehemu fulani ama kuna upimaji wa kitu fulani sehemu fulani, yeye mtu mwenyewe ndio mwenye jukumu la kucheki afya yake, yeye mtu mwenyewe ndio ana jukumu la kusimamia afya yake. Hakuna mtu ambaye atakuja atamsukuma.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Abasi Aban, Mlimani TV, elimu kwanza.
Bado tunaendelea kusalia katika sekta ya afya ambapo katika tafiti zilizofanywa na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili zinaonyesha kuwa idadi ya magonjwa kiharusi inazidi kuongezeka, hali inayodaiwa kuwa inatokana na mtindo wa maisha. Ungana na Bupe Mwakyusa katika taarifa ifuatayo.
Mitindo ya maisha katika jamii inazidi kuwa na sura mpya kila mara kutokana na ubunifu unaofanywa na watu mbalimbali. Unene kuzidi na kutofanya mazoezi inaonekana kuwa ni changamoto kwa walio wengi. Mohamed Bakari ni mganga mkuu wa serikali, nini anakizungumza?
Kiharusi sio pepo mbaya. Kiharusi kinasababishwa na magonjwa ambayo yanajulikana.
Naye Dr. Mnacho Mohamed ni mtaalamu wa ubongo katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Tatizo la kiharusi linaonekana kuwa na kasi zaidi.
Tatizo hili ni kubwa, na katika hizi nchi za tunazoziita za ukanda wa Sub-Saharan Africa ama hizi nchi zenye zinazoendelea, tatizo hili linaongezeka siku hadi siku. Mwaka 2015 katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili tulifanya utafiti mdogo wa kuweza kuangalia kwa kiwango gani wagonjwa wetu wanaolazwa katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, especially katika ile ward tunaita ya medical ward pale Mwaisela, tuna tatizo hili kubwa kiasi gani. Katika mwaka ule tuliona wagonjwa karibu 7618 walilazwa katika ile wodi yetu ya Mwaisela, Na tatizo la kiharusi lilichangia karibu 8.4% ambao tulikuwa tuna wagonjwa takriban 642 walikuwa wamelazwa kwa tatizo hili. Kwa hiyo ukiangalia idadi ya wagonjwa wanaolazwa kwa mwaka na idadi inayochangiwa na kiharusi peke yake, tunakaribia 8% ya wagonjwa. Kwa tatizo hili ni kubwa. Na projection inaonyesha kwamba kila mwaka kunakuwa na ongezeko la idadi ya wagonjwa wa kiharusi kulingana na kuongezeka kwa hivi vichocheo ama athari zinazoweza kupelekea kiharusi kama magonjwa yaliyosemwa ya hypertension na kisukari. Kwa hiyo tumekuta trend ni kuongezeka na si kupungua. Projection ya 2018 tunategemea 11% katika kipindi cha mwaka 2018 tutakuwa na wagonjwa watakaolazwa pale wodi ya Mwaisela, hao ni wa kiharusi pekee. Kwa labda kujibu lile swali kwamba trend ikoje, kulingana na utafiti mdogo tuliofanya kuanzia 2015, trend inaongezeka mwaka hadi mwaka.
Bado msemo wa uchaguzi wa maisha yako ndiyo hatima yako unazidi kupamba moto. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, na hatimaye umewahi kusikia bidhaa za ndani zina gharama kubwa kuliko zile za nje? Basi mwandishi wetu Ashura Musa amelifuatilia hili na kufika katika soko la Mwenge Vinyago na kuzungumza na mwenyekiti wa soko hilo ambaye anajulikana kwa jina la Isiaka Abdul na kutoa ufafanuzi juu ya jambo hilo.
Ukweli ni kwamba hizi bidhaa kusema kweli bei sio kama wanavyofikiria watu. Sisi tunauza hizi bidhaa kulingana na mtu mwenyewe anavyokuja. Kwa mfano kama tukijua ni mzalendo, hatuwezi kumpa bei zile za kitalii, na anapokuja mtalii tunamuuzia kama mtalii. Lakini kusema kweli bei zetu sisi tofauti na vile wanavyofahamu. Tuwaje tu wataona bei zetu ziko kama kawaida. Mimi nafikiri kikubwa zaidi hizi kazi ni kazi za mikono. Utengenezaji wake unachukua muda mrefu. Kwa hiyo ukiangalia bidhaa tunayoiuza sisi hapa na ile ambayo labda inatoka huko nje, namna ya utayarishaji ziko tofauti. Kwa hiyo kwa hilo inawezekana kabisa kwamba bei zetu zikawa juu, kwa sababu wenzetu wao unajua ni vitu vya viwandani. Kwa muda mfupi wanatengeneza vitu vingi, lakini sisi ni handcrafting, kazi ya mkono. Kwa hiyo lazima bei zetu haziwezi kuwa sawa na bidhaa za nje. Wananchi wasiogope, waje, tuna bei za kizalendo, na hususan tukizingatia kwamba sasa hivi tunatakiwa tuimarishe sana soko la ndani, kwa sababu ndio soko kubwa. Kikubwa zaidi ya yote, nataka Watanzania tu kwanza wafahamu umuhimu wa hizi bidhaa. Hizi bidhaa sio za wazungu. Wazungu wananunua kwa ajili ya kumbukumbu tu, kwenda kuonyesha kwao kwamba Afrika huko walikoanzia walikuwa hivi hivi hivi. Kwa hiyo kwa wananchi hawa, kutokana na ustaarabu sasa hivi wa viwandani, wanatakiwa wabadilike, warudi katika kumbukumbu zetu za nyuma kule, kwamba wazee walikuwa wanatumia labda sahani ya mti, bakuli ya mti, kijiko. Warudi sasa na wao kuja kununua bidhaa hizi ili waweze kuenda na ile asili. Kwa hiyo hizi bei zisiwatie wasiwasi. Bei zipo za kawaida tu zinazolingana na maisha yetu.
Aidha, kwa upande wa wafanyabiashara wa soko hilo wanazungumziaje hali ya biashara ilivyo kwa sasa na dhana iliyojengeka kwa watu kwa bidhaa hizo zimekuwa zikiuzwa kwa bei kubwa, hali inayopelekea watu kuwa na uoga wa kwenda kununua.
Mimi natoa ushauri kwamba waje wenyewe wajionee. Sisi hatuna bei, wao kimtazamo wanavyofikiria kwamba wanaokuja kununua ni wageni, wazungu, wanaogopa. Lakini sisi bei zetu ni kwa watu wote. Ziko bei za chini, bei nzuri, bei ndogo. Kwa mfano kama hizo hereni, naweza nikakwambia shilingi 2000 2000, 3000, zile necklace 10,000, 8,000, 5,000. Si bei nzuri tu kwa Mtanzania, alafu ni kazi yetu wenyewe.
Wateja wapo, wanakuja, wanaingia, wanaangalia, na kuna wengine wananunua na kuna wengine wanatuahidi kuwa watarudi kesho au kesho kutwa. Bidhaa zetu sana sana zinanunuliwa na watu wa Tanzania hapa hapa na wenyeji wa hapa hapa na wengine kutoka nje. Kwa kweli kuna wengine wanaogopa, lakini kuna wengine wanakuja wanasema bei sio kubwa sana, bei ni ndogo, bei ni hali ya kawaida. Lakini ndio kuna wengine ndio wanaogopa hawaji.
Ni bidhaa ambayo mtu yoyote anaweza akanunua na bei zetu ni za kawaida tu, ila tu sasa sijui kwa nini wao wanaogopa. Ila kuna wale ambao wanaofika, wengine wakipita njia wanakuja wanaingia katika maduka yetu, tunawaelewesha, yani wanakuwa hawaamini, anasema mimi nilijua kwamba labda kitu kinauzwa 100,000, kinauzwa 200,000, 300,000. Unamwambia hapana, kitu kama hiki kinauzwa 10,000. Ukimwambia twiga kama huyu, ukimwambia labda anauzwa 25,000, anashangaa, anasema mimi nilifikiri labda inauzwa 50,000.
Nawaambia hapana.
Maisha ya wafanyabiashara ni mchaka mchaka na kufanya kazi kwa bidii. Ashura Musa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Bado unaendelea kutazama Dunia Duara ya Mlimani TV. Mtozi wako ndimi Shaaban Maulidi. Nikirejea moja kwa moja naelekea katika dira ya michezo kimataifa.
Hapa ndipo ambako tunakutana na wajanja wa town.
Nasema kwanza zima kisha nirudisha ngoma.
Kukus Countdown kutoka namba 20 mpaka namba 1. Maana tunaambiwa hii ni kama mlima, kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo mjanja wa town usikose Top 20 kila Jumamosi saa 11:30 jioni na marudio ni Jumanne saa 9:30 jioni hapa hapa Mlimani TV.
Karibu tena katika Dunia Duara ya Mlimani TV na bado upo nami Shaaban Maulidi, ikiwa sasa moja kwa moja tunaelekea katika dira ya michezo kimataifa ambapo klabu ya soka ya Leicester City nchini Uingereza imethibitisha kufariki dunia kwa mmiliki wa klabu hiyo katika ajali iliyotokea siku ya Jumamosi ikihusisha ndege yake. Mwandishi wetu Munah Shwaibu anakuja na maelezo yafuatayo.
The shock.
Oh my God, a helicopter's just crashed next to the stadium.
Dira ya michezo kimataifa, tuanzie nchini Uingereza ambapo klabu ya Leicester City imethibitisha kuwa miongoni mwa watu waliofariki katika ajali ya helikopta iliyotokea karibu na uwanja wa klabu hiyo ni pamoja na mmiliki wao Vichai. Klabu hiyo imethibitisha kuwa Vichai mwenye umri wa miaka 61 kutoka Thailand, wafanyakazi wake wawili, rubani na abiria mmoja, walifariki baada ya ndege hiyo kuanguka mwendo wa saa 2:30 usiku. Mkuu wa ligi ya Premier Richard Scudamore amesema Vichai alikuwa mtu aliyeshiriki katika mchezo huu kwa ustaarabu na ucheshi na tutamkosa sana. Kazi aliyoifanya kwa Leicester, klabu na jiji itamkumbuka daima, alisema hayo Scudamore. Klabu ya Paris Saint-Germain, Inter Milan, West Ham United, Tottenham Hotspur, Nottingham Forest na Swansea City ni miongoni mwa klabu zilizotuma salamu za rambirambi. Polisi wa jiji la Leicester wamethibitisha kwamba hakuna watu wengine waliojeruhiwa.
Na unaambiwa kazi ni kazi, ili mradi mkono uende kinywani, lakini hakikisha tu kwamba kazi hiyo ni ya halali. Je, umewahi kufikiria kufanya kazi ya monchwali katika vyumba vya kuhifadhia maiti? Sasa juma hili katika Kiguu na Njia, mwandishi wetu Munaa Shwaibu aliweza kufika katika moja ya monchwali. Karibu.
Hii ni Kiguu na Njia.
Kiguna Njia leo tumetembelea hospitali kuu ya taifa Muhimbili na direct tutaenda kufanya story na mtunza maiti, maana yake mochwari. Tutaenda kufanya story na chumba cha kuhifadhia maiti, yule ambaye anatunza maiti tutaenda kufanya naye story. Kiguna Njia tunakukaribisha sana mpenzi mtazamaji, na usitoke, kwa maana usiogope wala usitishike na mambo ya huko. Mambo ya huko ni kawaida kabisa, mwanadamu lazima apitie. Asante, karibu.
Kiguu na Njia.
Okay, nipo na ndugu yangu hapa, atajitambulisha kwa majina, lakini yeye ni mhusika wa mochwari kule chumba cha kutunzia maiti. Tafadhali brother, kwa majina.
Mimi naitwa Salumu Abdalla Mteluka.
Ndio brother Salum Abdallah Mteluka, wewe uliwaza nini kwanza kwa mara ya kwanza kabisa kujishughulisha au kufanya hii kazi ya kuhudumia hii nini?
Yaani kutokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu tu amenipa kipaji hiki cha kuja hapa.
Sawa sawa. Vipi kwa mara ya kwanza kabisa unafanya hii shughuli, je, hukukutana na changamoto ambazo zile zilikusababishia labda kuathirika kisaikolojia au kiakili kidogo?
Hapana, mimi niko vizuri tu kama kazi zingine wanazozifanya watu binafsi. Kwa hiyo sina wasiwasi nayo.
Sawa sawa. Vipi sasa kwa majirani na nyumbani kule wa familia imelipokeaje hili swala kwa mara ya kwanza kabisa unakuja kufanya hii shughuli?
Yaani wao walikuwa hawana wasiwasi yoyote kwa sababu mimi nilivyowaambia tu kama mimi nipo mochwari. Kwa hiyo wamechukulia tu kama kazi nyingine tu, wala hakuna wasiwasi yoyote.
Na vipi huwa ni shift na wenzako pamoja mkiwa labda wengine usiku wengine mchana?
Tunakuwa na shift, kuna shift mbili hapa.
Wakati upi ni mgumu kwa upande wako wewe, wakati wa usiku au mchana kwa kukaa kule ndani?
Hapana, mimi sina wakati mgumu, muda wowote mimi nipo na furaha kama kazi zingine ninazozifanya.
Sawa sawa.
Wala sina wasiwasi nayo.
Na mara nyingi watu huwa wanazungumza huko mitaani ya kwamba kuna mauzauza au kuna ile hali ya sitofahamu huko ndani. Wewe ukiwa kama mhusika mwenyewe sasa unaweza kututhibitishia hili swala?
Hili swala lipo na hayo mambo yanatokea mpaka tunakuja tunawaambia kabisa watu wa mochwari ni walevi, wakunywa pombe sana, na yani wale watu yani ukiwaona wale watu si mchezo, yani walikuwa wananichukulia ni mtu sio wa kawaida. Wanajua tu yule mtu wa mochwari bwana ni mkatili sana. Kumbe wala ni vitu vya kawaida tu. Yani ni kazi kama kazi zingine tunazozifanya.
Changamoto yako kubwa ambayo wewe hutakuja kuisahau tangu umeanza hii kazi ni ipi ukiwa kule ndani ya chumba cha mochwari?
Changamoto kama ipi?
Ya kwamba labda ulikutana na tatizo labda maiti ilipata ajali au labda yani vyovyote ambavyo wewe kama wewe binafsi uliona kwako ni changamoto kubwa sana ambayo hujawahi kupitia katika kazi tangu umeanza labda.
Na yani hakuna hata kazi yoyote yani ya kusema labda mimi labda hii nimeona hii kuna changamoto, wala hamna. Naiona tu ni kama kazi zingine kawaida. Kitu cha kwanza tunampokea yule marehemu, maana anatoka nyumbani kwanza, anatokea pale emergency. Kisha tokea pale emergency wanakuja hapa kwetu. Tunakuja hapa tunampokea. Kwanza tunauangalia na ule mwili, huu mwili ukoje? Manake unatokea na changamoto zingine tofauti tofauti. Kwa sababu kama wenzetu Mwananyamala walikuwa na matatizo. Kwa hiyo tunajifunza mambo mengi tunayaona hapa. Kwa hiyo kwanza tunakuja, akishafika tu hapa tunamkagua. Tunaangalia maana labda pengine anaweza kawa amewekewa madawa kulevya, au anaweza kawa amekatwa mikono, au anaweza kawa yani ni changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tunakuja tunamwangalia kama ni aliyofia nyumbani analetwa hapo kuhifadhi, lazima tunawaambia ndugu, mvueni nguo. Tunakuwa na wale ndugu wenyewe wapo pale, anavuliwa nguo, tunaangalia mwili ule jinsi ulivyo. Basi tunachukua shuka zetu, tunauchukua ule mwili tunaenda kuhifadhi. Yani ile dawa inasaidia yani mwili usiharibike. Kama hivi mfano labda watu wanaenda mbali, labda Iringa, Mbeya. Kwa hiyo ule mwili usiharibike, unaweza ukakaa hata mwezi. Kwa hiyo ile dawa inaitwa formalin. Hiyo tunamchoma. Kuna mishipa ya veni tunatumia hapo. Kuna mshipa mmoja mkubwa tu unaitwa veni, ule ndio tunatumia, tunachomeka. Kwa hiyo ile dawa inasambaa. Yaani ile ina survive kama unavyoona drip. Si unaliona ile drip? Unavyowekewa drip basi na ile ndio iko hivyo hivyo. Inaenda kama kawaida. Yaani mfano kama kuna maana una vigezo vingine kama hivi labda kutambua mwili. Kwa sababu huwa mara nyingi tunakabidhi mwili kwanza, tunaanza kuna karatasi unajaza fomu zile, unazijaza zile. Sasa kama zile hujazijaza, tunakuambia kwanza uzijaze, halafu ukishazijaza ndio unachukua mwili wako, kwa sababu hapa sehemu yetu hii ya kazi lazima unajaza ule mwili. Ukishajaza tayari ile fomu, kisha tayari ile tunakukabidhi mwili wako. Kwa hiyo vitu hivyo vyote vikishakamilika ndio tunakukabidhi. Kama hivyo vitu havijakamilika basi hatuwezi kukukabidhi.
Okay, swali la mwisho Brother Salum Mteruka, kwamba ukiwa humo ndani sasa umekaa, maana hamna unachokilinda zaidi ya okay, miili sawa unailinda, lakini wewe sasa umekaa unaona ngoja nipate hata burudani yoyote, umevaa earphone yako, huwa mara nyingi unasikiza burudani za aina gani?
Kufanya bado sina.
Yaani kusikiliza mziki, labda umevaa earphone unataka usikilize mziki. Huwa unapenda kusikiliza mziki wa aina gani?
Hapana, mimi siwezi kusikiliza kwa sababu hii sehemu ya majonzi. Huwezi kusikiliza kitu chochote.
Kwa hiyo huwa unatulia kwa ujumla.
Ndatulia kwa sababu hapa ni sehemu ya majonzi, huwezi kusikiliza mziki wowote.
Okay. Jambo la mwisho kabisa kwamba yule ambaye anatamani sasa kujifunza Hili swala na analeta uoga, wewe unamshauri nini au unamwambiaje?
Yaani tunamshauri tu, bwana, hapa kuna vigezo, kwa sababu hapo huwa mara nyingi maiti tu, kuna watu aina mbalimbali wanakuja wanaweka maiti yao hapa. Kuna siri kubwa, tunamwelekeza, tunamwambia bwana, hizi siri huwezi usizitoe nje, huwa mara nyingi hapa hii sehemu ya wito. Kwa hiyo tunampa vile vigezo vya hapa, maanake mwingine anaweza kaja akatoa vitu siri za watu, kwa sababu kuna mili ya watu hapa, unaweza ukatoa ukasema bwana fulani, mwili fulani uko hivi. Hiyo lazima tunampa huo mkakati.
Nashukuru sana.
Asante.
Alikuwa Braza Salumu Mteruka, yeye anahusika na chumba cha mochwari. Ni mmoja kati ya mfanyakazi ambaye anahusika huko mochwari na ametupa elimu kubwa sana na mambo mengi sana ambayo yanaendelea huko. Hakuna kupata uoga. Wewe ambaye unatamani kujifunza siku moja nawe uwe ni mmoja kati ya hawa ambao wanatunza, basi jifunze, kwa maana sio jambo baya na ni jambo la kheri. Hakuna burudani huko zaidi ya sehemu ya majonzi, unakaa unajifunza mengi na mambo mengine yanaendelea. Bye bye, tukutane wakati mwingine.
Hii ni Kiguu na Njia. Kiguu na Njia.
Dunia Duara ya Mlimani TV imefika ukingoni kwa siku ya leo, na kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukamilika kwa taarifa hizi, langu jina naitwa Shaaban Maulidi. Nikusihi uendelee kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa hapa Mlimani TV. Kumbuka tu kwamba asiyejua fadhila hafadhiliki. Uwe na wakati maridhawa.